Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linasema rejesha upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Rejesha upendo wa kweli.
Amen.
Basi tutakwenda moja kwa moja, tutakwenda kuangalia katika kitabu chetu cha Yohana 13:34 na 35.
Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtakaponitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yesu Kristo ametupa amri mpya. Anasema tupendane kama yeye ambavyo ametupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anatupa amri na sio ombi, anatupa amri kwa sababu yeye ndio alianza kutupenda mimi na wewe. Yesu alitupenda mimi na wewe, naye ametoa amri sasa tupendane mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba uingie tena katika Yohana 15, 12, 17 tuweze kusikia Yesu anatuambia namna gani.
Yohana sura 15 mstari wa
12 na 17.
maandiko anasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kumtoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. 17 anasema, mstari wa 17 anaendelea anasema, haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amen.
Bado anasisitiza, ninawaamuru ninyi mpate kupendana. Ni upendo wa aina gani? Kama Yesu Kristo alithubutu kuutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tupate kukombolewa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu. Je, mimi na wewe tunafanya nini kwa wenzetu? Mimi na wewe tunafanya nini baina yangu mimi na wewe, sisi kwa sisi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mchana huu wa leo Yesu Kristo anatusisitiza tupendane sisi kwa sisi. Na mchana huu wa leo tutakwenda kuona basi mambo yanayochochea upendo wa kweli, kama ambavyo Yesu Kristo aliweza kujitoa kwa ajili yangu mimi na wewe, na hata akautoa uhai wake ili mimi na wewe tuwe huru, ili mimi na wewe tuhesabiwe haki, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Je, wewe unafanya nini kama mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanayoweza kuchochea upendo wa kweli kama ambavyo Yesu Kristo ameweza kujitoa na akatupenda sisi. Jambo la kwanza ni kusameheana. Tuwe wingi wa kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Kusameheana. Tukianza kuhesabu kuanzia Jumapili mpaka Jumapili hii ya leo, ni mambo mengi tumemtenda Bwana Yesu, tumemtenda Mungu wetu machafu, mabaya, tumenena maovu, tumetenda mabaya, lakini bado Bwana Yesu anatupenda na hata bado anaendelea kutupa neema ya kuishi. Ametupa kibali cha kulala na kuamka. Ametupa kibali cha kuendelea kutumia hii pumzi tunayoipumua siku hii ya leo. Hebu jaribu kubadilisha upande wa shilingi. Iweje mimi na wewe tungepewa kile kibali au ule uweza wa kuweza kuruhusu ama kuzuia mtu asiweze kuamka ama asiweze kufanya jambo lolote. Leo hii mimi na wewe tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari katika hili mpendwa. Jambo la kwanza nasema kusameheana. Tutasoma kutoka katika Waefeso 4:32. Msomaji karibu.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane
wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku tunapopata neema na kibali cha kuiona siku mpya, Mungu anakuwa ametuhesabia haki na anakuwa amekwisha tusamehe.
Lakini iweje mimi na wewe unatembea na kifundo juu ya mwenzio? Mwenzako kakukosea, jirani yako, ndugu yako amekosea, lakini unaanza kumhesabia makosa. Iweje Yesu Kristo angekuhesabia wewe makosa tangu ungali mtoto wa miaka 5 hata leo u mtu mzima? Tungekuwa tumejaziwa wapi hayo makosa? Hivyo ili kunakshi huu upendo Yesu Kristo anaotaka, anasema kwamba tufate haya yafuatayo yanayochochea kuwa na upendo wa kweli. Jambo la kwanza, tusameheane, tuwe watu wa kuachilia. Hakika tumemtenda mengi Yesu Kristo, ni machafu yanayoumiza ambayo yamkini hata leo hii hatukuweza kustahili kuwepo mahali hapa. Lakini wewe ungepewa hiyo nafasi ya kuweza kufanya jambo, aidha kuhukumu mtu mwingine, yaweza kuwa leo ungekuwa umeshahukumu watu wengi sana. Lakini jiulize, Jumapili iliyopita mpaka Jumapili ya leo, anza kutafuta. Yaani ukianza kutafuta kwa kweli unapata vitu vingi sana ambavyo umenenda kinyume na ni maovu makubwa machafu, lakini bado Mungu anaendelea kukuvumilia, bado Mungu anaendelea kukubeba, bado Mungu anaendelea kukufadhili, anaendelea kukupendezesha. Kwa nini wewe usifanye hivyo hata kwa jirani yako, usifanye hivyo kwa ndugu yako, usifanye hivyo kwa majirani zetu? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jambo la kwanza anasema kusameheana, ili tukae katika kuurejesha ule upendo wa kweli wa Kristo Yesu. Tujifunze kusameheana. Right, kama kwamba huyu Yesu Kristo asingenisamehe mimi na wewe. Hebu jaribu kujiuliza, chukua dakika chache jiulize, tungekuwa wapi mimi na wewe leo hii? Kuna mtu anapata kujua tungekuwa wapi? Tafakari hili mpendwa. Kama Yesu Kristo asingebeba madhaifu yetu, dhambi zetu na kuweza kutusamehe, leo hii mimi na wewe tungekuwa wapi yamkini? Mchana huu wa leo Yesu Kristo anatamani ubadilike, usimame katika upendo ule wa kweli ambao yeye ameweza kutuonyesha mimi na wewe. Kukosewa kupo, lakini jifunze kuachilia. Kama ambavyo Yesu Kristo aliachilia akasamehe, yatupasa nasi tuachilie, tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili anasema kubebeana au kuchukuliana mizigo. Kubebeana ama kuchukuliana mizigo. Katika kipindi hiki watu tumekuwa wazito, watu tumekuwa wachache wa kubebeana mizigo. Unamwona mtu ana jambo lake, ana dhaifu lake, lakini unaona potezea mbali. Iweje Yesu Kristo asingekubebea madhaifu yako, asingekubebea mizigo yako, ungelikuwa wapi leo hii? Bwana Yesu asifiwe. Yesu amebeba mizigo yetu mingi. Yesu ametubebea madhaifu yetu mengi. Lakini kwa nini sisi tunachoka kubebeana mizigo? Unamwona mpendwa mwenzako anapita katika jaribu fulani, lakini unaona sio sehemu ya maisha yako. Angali bado wewe unaendelea kuishi na tayari Yesu Kristo amekubebea mzigo wako. Hapo anakupitisha kwa mpendwa mwenzio ili uone jaribu analopitia ama mzigo alionao, au shuhudie nini utakachofanya kwa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika kubebeana ama kuchukuriana, msomaji naomba tusomee Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya
Ndio. Ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi ndio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole,
mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi zenu,
mkijiangalia nafsi zenu,
msije mkajaribiwa wewe mwenyewe.
msije mkajaribiwa ninyi wenyewe.
Mstari wa pili anasema hivi, mchukuliane mizigo, na kutimiza hiyo sheria ya Kristo.
Mchukuliane mizigo Na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapochukuliana mizigo tunaitimiza sheria ya Kristo Yesu na tunadumisha ule upendo wa kweli kama Yesu alivyotufanyia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukuliana mizigo si mpaka kwamba uende ukabebe furushi la mzigo wa mtu uliloko nyumbani. Hapana. Tunachukulianaje? Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wa kiroho. Kuna mtu amepita katika jaribu kubwa mpaka akafika hawezi hata kusimama kuomba, hawezi hata kuweza kufanya jambo fulani. Unaweza kusimama kwa nafasi yake, unaweza kusimama badala yake. Badala ya kuweka hitaji lako mbele za Mungu, ukamweka yeye, ukaanza kusimama na hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukuliana katika udhaifu wa kiroho, tunachukuliana katika kuhurumiana, lakini sasa hivi huruma imepotea sana. Yesu Kristo anahitaji urejeshe huruma. Kama yeye aliweza kutuhurumia, iweje sisi tunashindwa kuhurumiana? Kama yeye aliweza kutuchukulia mizigo yetu, sisi tunashindwa kuchukuliana kwa nini? Ili tuweze kusimama katika ule upendo wa kweli na kuurejesha upendo wa Kristo, tuchukuliane mizigo, tuhurumiane, tusameheane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la tatu anasema kupokeana sisi kwa sisi. Kupokeana sisi kwa sisi bila kujali tofauti zetu. Kupokeana sisi kwa sisi bila kujali tofauti zetu, bila kujali rangi zetu, kabila zetu. Naendaje kumpokea huyo wakati huyo Msukuma? Nampokeaje huyo wakati huyo mweusi? Nampokeaje huyo wakati kembamba kale? Mimi nasubiri kupokea wale wanene wanene. Hapana. Tusiangalie tofauti zetu. Kama ambavyo Yesu Kristo aliweza kutupokea pasipo kuangalia tofauti na dhambi na mizigo tulionayo, vivyo ilivyo yatupasa mimi na wewe tuweze kupokeana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tutaipata kutoka katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 7. Karibu msomaji.
Warumi 15 mstari Maandiko yanasema, kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi,
wa 7. Mkaribishane ninyi kwa ninyi,
kama naye Kristo alivyotukaribisha,
kama naye Kristo alivyotukaribisha, Ili Mungu wetu atukuzwe.
ili Mungu atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali ya kawaida sisi kama wapendwa ndani ya kanisa la New Hope, hivi kuna wangapi tumeshakaribishana kwenye familia zetu? Upendo tu wa kawaida tu kwanza, wangapi? Ndio maana nimetamani kaa kwa makini na neno hili likaweze kubadilisha sehemu ya maisha yako. Ulivyokuja usitoke kama ulivyokuja, bali ukatoke na badiliko. Kama kwamba Yesu Kristo aliweza kutukaribisha sisi, sisi tunashindwaje kukaribishana? Kwani kuna gharama gani? Lakini hata kama kuna gharama yatupasa tuzibebe. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha jirani yako, karibisha mpendwa wako, karibisha mpendwa mwenzio. Muda wake ukiwa haumruhusu atakwambia, lakini kama yuko tayari kukukaribia, mkaribishe ili mfurahi pamoja na kutimiza huo upendo ulio wa kweli anaohitaji Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo yanayochochea upendo ule wa kweli ambao Yesu Kristo aliweza kututendea sisi na akayafanya na bado anaendelea kutufanyia. Hivyo ilivyo mchana huu wa leo, Yesu Kristo anahitaji tufanye kama ambavyo yeye ameweza kufanya kwetu sisi na anaendelea kufanya vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia jambo jingine ambalo ni jambo la nne, kunyenyekeana. Msomaji, naomba tusome kutoka Waefeso sura ya 5 mstari wa 21.
21 maandiko yanasema,
Ndio.
Hali mnanyenyekeana Katika kicho cha Kristo. Amen.
Katika kichwa cha Kristo. Hakuna sababu ya kuonyesha umaarufu mbele ya mwenzio. Hakuna sababu ya kuonyesha wewe ni mrefu kiasi gani, wewe ni mkaidi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kunyenyekeana wakubwa kwa wadogo ili kuweza kuhudumisha huu upendo wa kweli, upendo wa Kristo. Katika nyakati hizi ule unyenyekevu umepotea. Mchana huu wa leo, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuweze kurejesha unyenyekevu ili kudumisha upendo wa kweli anaohitaji Bwana wetu Yesu Kristo. Still Yesu Kristo wakati anapambana, anapigwa pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, alibebeshwa mizigo, lakini bado alikuwa ni mnyenyekevu. Alinyenyekea na mpaka mizigo akaifikisha akiwa katika hali ya unyenyekevu. Yesu Kristo anasema na nafsi ya mtu hapa. Mchana huu wa leo, Mungu atusaidie tukapate kuishi katika kunyenyekeana, kukaribishana, kusameheana, kubebeana mizigo ili kudumisha upendo ulio wa kweli na kuifuata sheria ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo jingine anasema tukaribishane. Tukaribishane. Hii kukaribishana tunaipata kutoka katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 na wa 10. Karibu msomaji.
Maandiko yanasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi.
Upendo hustiri wingi wa dhambi.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi,
Mkaribishane ninyi kwa ninyi,
pasipo kunungunika,
pasipo kunungunika,
kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama.
Kwa kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama.
Itumieni kwa kuhudumiana,
Tuitumie kwa kuhudumiana,
kama mawakili wema wa neema mbalimbali
kama mawakili wema wa neema mbalimbali
za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akisema
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojiliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Kumbe katika kupendana, ule upendo wa kweli ndani yake unaona kwamba kuna kuvumiliana, si ndio? Kuna kukaribishana. Lakini pia ukiutoa ule upendo wa kweli, ukiwa na ule upendo wa kweli, hautahesabu mabaya kwa mwenzako. Utakuwa mwingi wa kukaribisha mwenzio katika hali yoyote ile. Tutakaribishana ili kutukuza na kudumisha upendo ule wa kweli wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na la mwisho anasema kuonyana sisi kwa sisi. Kumbe hii iko katika upendo. Mpendwa, inapotokea unaonywa au unanionya, chukulia ni sehemu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ya upendo. Na hii tunapata kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Kuonyana sisi kwa sisi. Karibu msomaji.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 12, maandiko yanena, angalieni ndugu zangu, msiwe katika mmoja wenu
Angalieni ndugu zangu, msiwe katika mmoja wenu moyo mbovu
moyo mbovu wa kutokuamini,
wa kutokuamini,
kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Tunapoamini kamwe hatutojitenga katika kuonyana. Kumbe habari ya kuonyana iko katika kudumisha upendo wa kweli. Na endapo tusipofanya kuonyana, inamaanisha kwamba tunajitenga na Mungu. Kumbe kuonyana ni sehemu ya upendo. Mimi na wewe yatupasa tuchukulie sehemu ya kuonyana ni kwamba ni upendo.
Katika kipindi hiki kuonyana kumepungua. Utakuta mtoto wa mwingine, kijana baba mwingine na wamama mwingine anafanya matukio ambayo kwa kweli hayaeleweki, lakini hapo hapo karibu kuna mzazi ambaye si mzazi wake wa damu, lakini anashuhudia vitu vinavyofanyika, hawezi thubutu kumuonya. Ni mara mia chukua hatua ya kumuita na kumuonya, tena kwa upole. Ukimwelekeza hapo utakuwa haujajitenga na Mungu na utakuwa umetimiza ile sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kumbe tuweze kuona sasa kwamba kumbe jukumu la kuonyana na kuelekezana ni letu sote. Sio la mimi kama mama kwa watoto wangu, sio la mume wangu kama baba kwa watoto wake tu, sio la baba wewe kwa watoto wako tu, sio la mama wewe kwa watoto wako tu. Ni jukumu letu sote. Yatupasa tuonyane na kuelekezana tena kwa upole, ili kurejesha na kudumisha upendo wa kweli wa Yesu Kristo.